لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك سنعيش مع هذا الموضوع القيم، وهو موضوع يقول فضائل عشر ذي الحجة. إخوة الإيمان، kwa sababu ya muda namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi ta'ala, kwa hii muda mchache tutaishi na hii inwani ambayo inasema ubora wa siku 10, ubora wa siku 10 ya Dhulhijja. Ikhwata al-iman, vile mnavyojua leo ndio siku ya kwanza ya Dhulhijja, masiku ambazo ni bora mno. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na hizi masiku kwa sababu ya umuhimu ya haya masiku 10. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wal fajr wa layalin ashr, na apa na sala ya alfajiri, vile vile na apa na siku 10. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wakafasiri Ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair, Mujahid na wengineyo ya kwamba haya siku 10 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa nayo ni hii masiku ya Dhulhijja. Ibn Kathir vile vile akasema katika tafsiri wake hiyo ndio sahihi. Ndugu Muislam, jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapoapa ama anapohapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kiumbe yeyote yake, jua kwamba hiki kiumbe ina umuhimu, ina faida, ina manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Allah akaapa na hii siku 10, jua kwamba hizi masiku ni masiku ambazo kwamba ni za dhahabu, masiku ambazo kwamba ni muhimu sana.
Tutakuja kuiona kupitia baadhi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo biidhnillahi taala, nausia nafsi yangu na nyinyi tufaidike na hii siku 10. Je, wafaa kufanya nini katika haya masiku? Kitu gani ni mzuri kufanya wewe katika siku kama hii 10? Tutakuja kuona, lakini kabla ya hiyo nataka nikuhakikishia kwamba masiku kama haya ni bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faida ya kwanza ya mwezi ya Dhulhijja ama siku hii 10 ya Dhulhijja ni kwamba Allah ameapa nayo. Ya pili, anna nabiyya, Mtume sallallahu alayhi wasallam shahida, ameshuhudia na akatoa ushuhuda ya kwamba bi annaha, hakika ya haya masiku 10, afdalu ayami dunya, ni bora ya masiku ya dunia yote. Katika dunia siku kama hizi 10 ndiyo bora zaidi. Baadhi ya ulama wanasema hata ni bora kuliko masiku 10 ya Ramadhan, mwisho wa Ramadhan, ashri Ramadhan al-awakhir, isipokuwa ndani ya siku kama hiyo 10 ya Ramadhan imetofautika na hii, kwa sababu ndani ya hiyo ya Ramadhan kuna usiku mmoja ambaye ni Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Lakini ukiangalia vingine siku kama hizi 10 ni bora sana. Mtume amesemaje sallallahu alayhi wasallama fima rawa Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, katika hadithi ya Ibn Abbas Mtume anasema ma min amalin, hakuna vitendo, azka inda Allah, ambaye ni bora mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala a'zama ajran, na vile vile ina thawabu kubwa sana mbele ya Allah, min khairin ya'maluhu, kuliko khairi ambaye anafanya moja yenu, fil ashri al-adha, katika siku 10 ya Dhulhijja. Hakuna amal ambaye ina thawabu kubwa sana na inapendwa zaidi na Allah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaithamini zaidi, ambaye ni tukufu mbele ya Allah kuliko amal ambaye mmoja yenu anafanya katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Mtume akaulizwa, wala jihadu fi sabilillah, je, Mtume hata jihad katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hii siku 10 ndio bora kuliko jihad? Qala, Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku haya 10 ndio bora hata kuliko jihad, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa mali, katoka katika jihad na mali yake na nafsi yake, falam yarji bidhalika min shay, wala hajarudi na chochote. Yakauliwa kama ana farasi ama ana mali ama ana nini, akachukuliwa zote. Mtu kama huyo tu peke yake ndio anashinda amal ambayo inafanywa katika siku kama hii 10. Kwa hivyo ikhwatal iman, vitendo ambayo Muislamu anafanya katika siku kama hii 10 ni bora hata kuliko jihad fi sabilillah. Hadithi inasimuliwa na Bukhari. Kwa hivyo ikhwatal iman, tufaidike na haya masiku 10. Nini unafaa kuifanya tutakuja kuizungumzia. Ya tatu, annahu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta amehusia umma wake na akasisitizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamrisha umma wake fiha, ndani ya siku kama hii 10, ala al-amali salih, wafanye vitendo mema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameambia umma yake wafanye vitendo ambazo kwamba ni mema, Ni mzuri katika masiku 10 ya Dhulhijja. Sababu lisharafi zaman, muda kama huu na masiku kama haya ndio ni siku ambazo kwamba ni muhimu. Inasimuliwa na Ibn Umar radhiyallahu anhu wa arda, Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min ayamin, hakuna masiku a'dhama inda Allah, ni matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu subhana, wala ahabba ilayhi al-amala, na masiku ambaye inapendwa vitendo ambaye inafanywa ndani yake na Mwenyezi Mungu, fihinna, ndani yake, kuliko min hadhihi al-ayami al-ashri, kuliko siku kama hizi ambazo ni 10 ya Dhulhijja. Hadithi inasimuliwa na Bukhari. Hii a'dham tumepita, lakini hapa tunafaidika. Allah haya matendo ambaye zinafanywa ndani ya siku kama hizi 10 anaipenda zaidi kuliko vitendo ya masiku zingine ama mamiezi zingine. Ya nne, annahu Mtume sallallahu alayhi wasallam amara fiha, katuamrisha ndani ya masiku kama haya 10, bikathrati tasbihi, watu waikithirishe kusema subhanallah, watahlili, kusema la ilaha illa Allah, watakbiri, na kusema Allahu akbar, watahmidi, na kusema alhamdulillah. Kaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani yake watu waseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na usingoje takbirati ya masiku ambazo zinajulikana kama kuanzia siku ya Eid hadi siku tatu baada. La, takbirat yanaanza ama inaanza kuanzia leo ndio zinaanza. Riwayat ambazo kwamba ni ya sihah ama sahiha, kina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda walikuwa ikifika Dhulhijja mwanzo wake alikuwa anatoka kwa nyumba yake akiwa anatoa takbira, anaenda anapita ndani ya soko na anaendelea kutoa takbira mpaka wale watu ya soko wanamwiga wao pia wanasema takbira. Kuna vitu viwili masahaba ridwanullahi alaihim ambaye sana sana Umar bin Khattab alikuwa akizingatia. Ya kwanza ni salamu. Wakati mwingine Abubakar na Umar walikuwa wakiambia wenzao, twende tukasalimie watu. Inawatoa kwa manyumba yao hadi sokoni, hadi barabarani, si kutafuta biashara. Biashara yao ni kwenda kusalimia Waislamu, twende tukasalimie watu, kwa sababu wanajua assalamu alaikum thawabu 10, assalamu alaikum warahmatullah thawabu 30, thawabu 20, assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh thawabu 30, wanatafuta thawabu. Vile vile katika takbirat walikuwa wakitoka kwa manyumba yao wanatembea barabara, sokoni, wakitoa takbira, wenzao nao wakisikia wanasema na takbira yao. Hiyo ndio maneno na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuikithirisha subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar katika masiku kama haya 10. Kama jaa aidan an Ibn Umar radhiyallahu anhu, Mtume akasema faakthiru fihinna, kithirisheni ndani yake haya masiku 10, minatahlili, kusema la ilaha illa Allah, watakbiri, kusema Allahu akbar, watahmidi, kusema alhamdulillah. Akhrajahu Ahmad wa Tabarani fi al-Majma' al-Kabir. Hadithi ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Tano, anna fiha, ndani ya haya masiku 10 ndani yake kuna yaumu Arafa, kuna siku ya Arafa, kuna siku ya Arafa ambaye ni siku ya 9 ya Dhulhijja, ambao wale ambao kwamba wamebahatika wakaenda haji wanasimama Arafa ama Arafat.
Wakiwa wananyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa wamesimama wote, yule mabilionea na yule ambaye kwamba kuna 200,000 na yule ambaye kwamba hana, ambaye maybe ametoka Maka ameenda kutekeleza haji, wote wako kiwanja moja. Haijulikani nani mtajiri zaidi, wote wamevaa mavazi ambazo kwamba ni same, mavazi mbili, moja ya juu moja ya chini, yote ni white. Kuanzia leo, enda kwa TV yako fungua, enda ufungue Iqra ama ufungue Al Jazeera ama ufungue Al Arabiya ama ufungue channel yoyote ambayo kwamba ya Kaaba, uangalie vile watu kama wale wanatembea. Ikhwatal iman, unyenyekevu imedhahirika kwa uso yao, utulivu zimejaa mwili yao, maneno yao si maneno ya biashara, maneno yao si usengenyefu, maneno yao si maneno ya uongo. Kila mmoja ana maneno tu haya, ila wengine wanasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wengine wanasema labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya ndio maneno yao. Wengine ni subhanallah, wengine alhamdulillah, wengine maneno yao ni la ilaha illa Allah, wengine wakienda kutamka Allahu akbar. Haya ndio maneno ya hawa watu wakitembea ikhwatal iman. Kwa wale ambao kwamba wamebaki ikhwatal iman, hiyo siku ya Arafa inajulikana kama al-yawmul mashhud, siku ambayo kwamba katika tarehe inajulikana, au waweza sema ni siku ambayo kwamba malaika na waja ya Allah wamekusanyika katika Arafat. Allah subhanahu wa ta'ala naye akiwashuhudia. Ni siku ya pekee katika mwaka Mwenyezi Mungu anashuka mchana katika mbingu ya dunia. Anashuka Mwenyezi Mungu katika mbingu ya dunia akifakhiri na malaika wake, angalieni waja wangu wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Europe, wengine wametoka Afrika, wengine wametoka sehemu nyingine tofauti tofauti. Angalieni waja wangu. Mwisho ya maneno ya Allah anamwambia, nendeni wote mmesamehewa dhambi, wote mmesamehewa dhambi. Allahu akbar. Siku kama hiyo sisi pia tunaweza kufaidika. Tunaweza kufaidika na nini? Kwanza, siku kama hiyo ni siku ambayo kwamba yajulikana, alladhi akmala Allahu fihi din, ni siku ambayo Allah amekamilisha dini yetu ndani yake. Yaumi Arafa, katika hajjatul wada, haji ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo dini yetu imekamilishwa. Na alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo ndio nimewakamilishieni dini yenu na nimewatimizieni neema yangu juu yenu na nimewaridhieni Uislamu ndio dini yenu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema. Siku kama hii ikhwatal iman ya yaumi Arafa, kwa wale hawajabahatika, hawajaenda haji, wao nao kuna kitu ambacho kwamba wanafanya. Ni kitu gani ikhwatal iman? Ni siyamu yaumi Arafa, ni kufunga siku kama hiyo ya Arafa, siku ya 9 ya Dhulhijja, na somu yake inafuta madhambi ya miaka miwili. Kufunga hiyo siku moja inafuta madhambi ya miaka miwili, miaka moja iliyopita na miaka moja itakaokuja, mwaka moja itakaokuja. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema siyamu yaumi Arafa, somu ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, najihesabia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Ayukaffira sana allati qabla, Allah asamehe ndani yake dhambi ya miaka iliyopita, wasana allati ba'da, na mwaka ambaye kwamba itakaokuja ama miaka itakaokuja, kwa waja wangu, kwa waja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema najihisabia kwa Mwenyezi Mungu siku ya Arafa, somu yake ya siku kama hiyo moja, Mwenyezi Mungu aisamehe nayo dhambi ya mwaka ambaye imepita na mwaka itakaokuja kwa umma wangu. Kwa hivyo atakayefunga siku kama hiyo moja anasamehewa madhambi ya miaka miwili. Hadithi inasimuliwa na Muslim, At-Tirmidhi wa Ibn Majah. Ya sita, ikhwata iman, siku kama hiyo ndani yake wafihi yaumun nahri, kuna siku ya kuchinja. Na hiyo siku ambayo kwamba ya kuchinja ni siku ambazo kwamba ni kubwa sana, ni siku moja ambayo ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu waja ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wanakurubia kwa Allah kwa kuchinja, wanachinja vichinjio yao, kama ni ngamia, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi. Waislamu washajiandaa, wale wako haji vile vile washajiandaa, wale ambao kwamba wako mijini tofauti tofauti kwa ajili ya kusherehekea Eidul Adha kwa kuchinja. Si ati kuchinja tu, si ati ni mbuzi tu unachinja, la, unachinja kichinjio kama hii unakurubia nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaha ibada, ni ibada, sio utamaduni, ni ibada. Sio tu nyama ya kawaida ulikuwa ukichinja tu, bali ni ibada hii unachinja kwa kukurubia nayo kwa Allah. Na ujue kwamba Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, atakayechinja ndani ya siku kama hiyo ya Dhulhijja, siku kama hiyo ya Yaumun Nahr, siku kama hiyo ya Yaumun Nahr, atakayechinja hiyo mnyama wake siku ya Kiyama itakuja kama kana kwamba ni farasi mkubwa sana, itakuokoa ikhwatal iman siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu anakupatia thawabu kulingamana na manyoya yake, kulingamana na kila nywele ambaye iko kwa mwili ya hiyo nyama, Allah anakupatia nayo thawabu. Mnyama huyo atakuwa na nyoa kiasi gani ama nywele kiasi gani? Ikhwatal iman, Allah subhanahu wa ta'ala, siku kama hiyo ni siku kubwa sana kukaribia kwa Allah na kuchinja mnyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ya kwamba naam, inna a'zama al-ayami 'inda Allah, masiku ambayo kwamba ni siku individual, siku moja moja ambayo ni bora sana mbele ya Allah, yauman nahri, katika siku kama hii 10, yauman nahri ni siku ya kuchinja ambayo ni siku ya Eid. Thumma yaumal qarri, kisha siku ambayo kwamba ya kutulia, wahujaji wanatulia kwa Mina kwa kufanya ibada zingine tofauti tofauti kama kuchinja, kama ramyi aljamarat na ibada zingine tofauti. Hadithi inasimuliwa na Abi Daud. Ikhwata al-iman, kama haujaenda haji ya mwisho ni Muislamu kujiandaa na adhiya, uwe na nyama yako ya kuchinja, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichinja katika siku kama hiyo, ama ndani ya siku kama hii 10, yauma nahri alikuwa amechinja. Hadithi imesimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas anasema dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amechinja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amechinja kabshaini, kondoo mbili, kondoo ambaye kwamba ni mbili, amlahaini, ambaye zimenona zimejaajaa. Usichukue mbuzi ambaye kwamba imekonda wala hautapata supu nayo, imenona. Katika riwaya nyingine, aqranaini, ina pembe miwili. Makondoo haya kila moja Imekomaa. Dhabahahuma biyadihi, alichinja na mkono wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasamma, akasema bismillah. Wakabbara, akasema Allahu akbar. Kwa hivyo mzuri ni wewe mwenyewe ujichinjie mbuzi yako. Wengine watoe maganda ama watoe ngozi, lakini wewe uchinje kwanza. Sema bismillah, Allahu akbar. Na unajua nia yako hii, unakaribia naye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uchinje bismillah, Allahu akbar. Wengine watoe ngozi, lakini kama wengine mashallah, Allah amewajalia wako sawa, hawataki kujichafua, sababu wako na kanzu white. Kwani kanzu si itaoshwa tu? Uko na kanzu white, umetoka Eid, hautaki kuguza damu. Nani amekwambia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alikuwa king, alikuwa mtume, naye ndo alikuwa anachinja na mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Wewe unafaa kujichinjia mbuzi yako wewe mwenyewe, lakini kama ulikuwa mashughuli, ulikuwa na vitu ambazo kwamba zingine ambazo ni muhimu, hamna shida. Wacha wengine wachinje kwa niaba yako biidhnillah, na inshallah taala vichinjio yako itakubaliwa. Hadithi inasimuliwa na Bukhari na Muslim. Ikhwatal iman, sasa tumekuja kwa main. Kuanzia leo nini tunapaswa kufanya kwa ufupi tu? Number 1, wengine mashallah washaanza. Kama unaweza funga hii siku 9 yote, kama unaweza kuanzia kesho. Leo umeshakupita. Wengine mashallah washafunga, wengine hamfungii masimu, lakini wale wako na magrusi na nini washatumwa, washaelezwa ya kwamba kesho ni siku ya kwanza ya Dhulhijja. Waislamu washaelezana. Wengine alhamdulillah wameanza kufunga. Kama unaweza siku kama hii, siku kama hizi 9 ni dhahabu sana, faidika nayo, ufunge. Mujahid vile alikuwa akifanya bidii sana, alikuwa karibu na kujitesa, vile anafanya vitendo tofauti tofauti ndani ya siku kama hii 10, huku anafunga, huku anasali. Usiseme sala ya wajib, usiseme sala ya sunna, usiseme salatu duha, usiseme qiyam al-layl, usiseme takbir, tahmid, tahlil, usiseme qiraat al-Quran. Alikuwa anajumuisha yote hadi wenzake wanamhurumia kana kwamba haki huyu amekosea nafsi yake, lakini kumbe mtu ako tayari kutafuta janna. Anajua kwamba hii kwa mwaka inapita mara moja, sitapata opportunity kama hii, nafasi kama hii haitopita kwa mwaka, ni mara moja. Na Mwenyezi Mungu amesema ni masiku bora kuliko masiku ya miaka yote. Kwa hivyo wacha nifaidike nayo. Kwa hivyo kama unaweza funga inshallah taala siku hii 9 yote kama utaweza. Kama hauwezi funga hiyo siku ambayo kwamba ya 9 isikupite, ambaye ni tarehe 10. Ni tarehe 10, tarehe kalenda ya kawaida, kalenda ya kikafiri ni tarehe 10 biidhnillah. Tarehe 11 ni Eid biidhnillah taala. Uweke alarm kabla ya siku hiyo, uweke remembrance ikukumbushe biidhnillah. Ya pili, endelea na takbir kama huwezi funga. Haikugharimu pesa wala haikugharimu kubeba vitu, la, sema tu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hata ukiwa ndani ya duka yako ukipanga vitu zako, sema takbir, sema tahmid, sema tahlil. Endelea na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, imekupita lakini naitambuka tu, ingawa tumeshawakumbusha baada ya Ramadhani immediately mambo ambayo wafaa kufanya ndani yake kuna kalikuwa na haji tumekumbushana, lakini ingefaa wewe kufanya ndani ya 10 kama hii adai alhaji wal umra, kwenda kutekeleza ibada ya haji na umra, lakini imekupita. Ya nne, al-ikthari min al-a'mali as-salihati umuma, kukithirisha vitendo mema tofauti tofauti. Swali sala ya jamaa katika jamaati, swali sala za sunna ya qablia baadia, mbele na nyuma, swali salata duha kama unaweza, Swali qiyama al-layl, hata kama ni chache sana, rakaa tatu, rakaa tano, swali katika usiku. Chukua mushaf, fungua usome juzuu moja au nusu, au hata kama ni chache sana, peji moja. Kheri mzuri yote kwa jumla, fanya ile ambayo kwamba unaweza. Ikhwata al-iman, ya tano kabla ya mwisho ni kujitayarishia kichinjio yako. Tayarisha ng'ombe, tayarisha ngamia, tayarisha mbuzi, ile unaweza, ile ambayo kwamba unaweza. Unachinja kwa nafsi yako na kwa watoto wako wote, mbuzi moja, naam, ama kondoo moja. Unaweza kujichinjia mwenyewe bila familia yako yote. Kwa hivyo inshallah taala hiyo opportunity isikupite. Ya mwisho, at-taubatu nasuha, ni Muislamu kurudi tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika madhambi zako zote. Hii ni masiku ambazo kwamba ikhwatal iman ina thamana kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo rudi tauba kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unajijua, wewe ndio unajua umekosea wapi, wewe ndio unajua dhambi gani umeingia, wewe ndio unajua katika ibada ya Allah sehemu gani wewe umefupisha haujakamilisha, sehemu gani umefanya vizuri. Ile umefanya vizuri, omba Allah akubali. Ile ambayo kwamba umeiharibu, omba Mwenyezi Mungu msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe nguvu ya kufanya vitendo ambazo kwamba ni mazuri. Wa ala hadha, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani. Amma ba'd, ikhwata al-iman, nausia nafsi yangu ambaye ina upungufu zaidi na nafsi yenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wale wanaomcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na vile vile nausia nafsi yangu na nafsi yenu kufanya bidii katika siku kama hizi 10, kufanya vitendo tofauti tofauti kwa kukurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi biqawli inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din waj'alna aminina mutmainina ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ayn wa aqimis salah.
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة